Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndio unaona hapa ndugu zetu ile hoja, kwa sababu hawana hoja. Tutakuja kuona hapa mbele hoja ambao wanazitumia ni hoja dhaifu sana. Miongoni mwa hoja wanasema okay, nyinyi mnasema maulidi ni bid'a, mtume hakufanya, imepatikana na Mashia. Tunawauliza jamani, wapi dalili kwenye Qur'ani? Wanakuambia kwenye Qur'ani kuna dalili chungu nzima ambayo inathibitisha kwamba maulidi ni ibada. Sasa kama kuna sehemu ambayo ni hatari ni hapa. Yaani mtu anakwenda anachukua aya ya Qur'ani, anaangalia, anaitafuta ambayo inalingana na mambo yake anayofanya yeye, ili kuhalalisha yale mambo ambayo anayafanya. Anaigeuza ile aya, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhihi, wanazigeuza zile neno kinyume na ilivyokusudiwa. Sasa hapa ndio jambo la hatari Uislamu. Anakuambia dalili ya kwanza ni aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wanasema unaona hii aya maana yake ni maulidi, wazi kabisa. Sasa tunauliza jamani, ni mufassiri gani, tafsiri ya nani hiyo ambayo ametafsiri aya maana yake ni maulidi? Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumswalie Bwana Mtume. Bali aya ilipoteremka, maswahaba walimfuata Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, assalamu alaikum, tunaijua kukuamkua wewe, lakini kaifa nusalli alayk, tutakuswalia vipi wewe? Mtume akasema, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kama tunavyofanya tukiwa ndani ya tahiyatu, ndani ya swala. Mtume hakuambia sherekeeni maulidi, pikeni masufuria makubwa makubwa, hakuambia hivyo. Amewaambia watu wamswalie Mtume. Ndio unaona wewe leo unapoongelea maudhui hii wanakuambia unaona hawa watu ambao wanapinga maulidi hawa wanapinga kumswalia Mtume. Hakuna mwenye kupinga kumswalia Mtume jamani. Yeyote anayepinga kumswalia Mtume huyu ni kafiri, ameshapigwa teke nje ya Uislamu. Tutapingaje kumswalia kiumbe ambaye tayari ameswaliwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake? Na tunamswalia Mtume kila wakati. Imeadhiniwa hapa na muadhin, tunamswalia Mtume katika adhana. Imekimiwa, tunamswalia Mtume. Ndani ya swala tunamswalia Mtume. Usipomswalia Mtume, huenda swala yako ikawa na walaki ndani ya swala. Asubuhi na jioni tunamswalia Mtume, tunazidisha. Na siku ya Ijumaa kama leo imepita, tunazidisha kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tumswalie Mwenyezi Mtume kwa zaidi. Yanamfikia Mtume. Na kila ukimswalia Mtume mara moja unalipwa mara 10. Na ukimswalia mara 10 kulingana na hadithi ya Mtume utalipwa mara 100. Na ukimswalia mara 100 unalipwa mara 1000 na kuendelea. Na Mtume akasema al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Bakhili ni yule mtu ambaye ninapotajwa mbele yake asiniswalie. Swalieni Mtume wa Islam. Allahumma salli ala Muhammad. Kumbe ndugu zetu hawa wanakosa kufahamu kumswalia Mtume ni ibada ya kujikaribisha naye kwa Mola wako. Na Sheikh Saad alielezea hapo wiki iliyopita fadhila ya kumswalia Bwana Mtume. Na kusherehekea maulidi ni bid'a. Kumswalia Mtume ni ibada na kusherehekea maulidi ni bid'a. Wameshindwa kufahamu hii. Kama leo wanavyosema hawa jamaa ambao wanapiga piga maulidi hawa, wanapiga dua hawa. Nani mwenye kupiga dua jamani? Yeyote anayepinga dua huyo si Muislamu, ameshapigwa teke nje ya Uislamu. Tutapingaje mawasiliano baina ya mja na Mola wake? Mwenyezi Mungu ameelezea kwenye aya nyingi, tumuombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawajibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi La'allahum yarshudun. Subhanallah. Na ndio unaona tunamuomba Mwenyezi Mungu hata katika khutba ya Ijumaa hapa, imam alipokuwa juu ya mimbar alitoa dua, watu wakaitikia amin. Katika kunuti ya witri, katika kunuti ya nawazi, katika salatu istisqa, katika salatu al-kusuf wal khusuf, tunapokutana pale nje, jamani, niombeeni Mungu bwana, mimi nina matatizo, tunainua mkono tunamuombea mtu Mungu. Lakini tunakuambia hii dua inayo zamani na makani. Baada ya swala ya jamaa, Mtume hajawahi kugeuka akaleta dua kwa sauti watu wakaitikia amin. Tunakwambia hii si mahali pake, hii si katika sunna. Mtume hajawahi kuwakusanya watu msikitini katika burda au katika dhikri, eti wanamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja kama unavyoona ndugu zetu wanaofanya. Hakuna hiyo, nakwambia kwamba hamna. Mtume hajawahi kuwakusanya watu eti wanaleta dhikri kwa pamoja, hakuna. Ndio tunakwambia hii si mahali pake. Sasa ukiyazungumza haya, wanasema hawa watu wanapiga dua. Unaambia hii si katika dini. Dua tunamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana, na unapoamka katika qiyamul layl, unapokuwa katika saumu mchana wa Ramadhan, baina ya adhana na iqama, hizi ni nyakati ambazo dua inakubaliwa na kila mmoja wetu na matatizo yake, anamuomba Mwenyezi Mungu kivyake. Sasa hizi hoja ni hoja za kuwadanganya watu wajinga, na wajinga ndio wale wao. Unajua hawa kila ukimshika katika sehemu moja anatoka hapo anakwenda sehemu nyingine, haujamaliza yeye ashashika huko, akitoka huko anaruka huko, na hivi ndivyo walivyo, ili kuweza kuwachanganya watu wajinga. Ndugu Waislamu, katika hii dini kuna maadui watatu wakubwa, tupate kujua hivi. Mbali na Mayahudi na Wakristo na mabaniani na Mabudha ambaye leo wanawafanyia khiana ndugu zetu Waislamu, kuna maadui watatu katikati yetu hapa. Adui namba 1 ni Sheitan la'natullahi alayhi. Sheitan ndo adui namba 1. Nashangaa kuona article moja Mashia wanasema adui yao namba 1 ni Abu Bakar Siddiq, wala haula wala quwwata illa billah. Adui yao namba 2 ni Umar al-Faruq. Adui yao namba 3 ni Jibril alayhi salam. Sheitan anakuja namba 4 kwa Mashia. Jibril alipeana utume kwa Muhammad kimakosa, huyu ni adui yetu. Mwenyezi Mungu anasema man kana aduwwan li Jibril wa Mikaila fa inna Allaha aduwwan lilkafirin. Mtu yeyote ambaye atakayemfanyia uadui Jibril na Mikail, basi Mwenyezi Mungu ni fa inna Allaha aduwwan lilkafirin, Mwenyezi Mungu ni adui mkubwa wa makafiri. Lakini adui yetu namba 1 Muislamu ni sheitani. Sheitani anakuchimbia wewe na mimi shimo ya kwenda motoni. Halali hali sawasawa, kazi yake anafikiria ni vipi nitamuingiza motoni. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Anawaita wafuasi wake ili waingie naye pamoja motoni. Adui namba 2 katika hii dini ni mwanachuoni aliyopotea. Yeye ni alim, yeye ni scholar, yeye ni mtu amesoma, lakini amepotea kulingana na hadithi sahihi ya Bwana Mtume. Ameisahihisha hii hadithi Imam Dhahabi na vile vile ameisahihisha Al-Albani katika silsila tuna hadithi sahiha. Mtume anasema kwamba innama akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatu al-mudhillin, jambo kubwa ambalo ninahofia katika umati wangu ni mwanachuoni aliyopotea. Ikishakuwa huyu ndo mtu alim amepotea, hali ya watu wa kawaida itakuwaje? Atawapoteza watu wangapi? Ndio wanasema wenye kusema if this is the priest may God bless the congregation. Ikiwa imamu ndio huyu, basi Mungu awahurumie maamuma. Maamuma katika hali mbaya sana. Na ndio hawa leo watachukua aya wataiweka mahali sipake, wataitafsiri wanavyotaka wao, watachukua hadithi ya Mtume hawaelewi, wanatafsiri wanavyotaka wao. Waliyadhu billah, wanashindwa kutofautisha baina ya haki na batil, baina ya sunna na bid'a, baina ya tauhid na shirki na kufru. Mpaka leo wanashindwa kujua hayo. Na adui namba 3 wa hii dini ni mtu yoyote miongoni mwetu aliokataa kusoma, jahil murakkab. Wewe mpaka leo Qur'ani hujui kusoma, Na ikiwa unaijua kuisoma hauisomi, na ikiwa unaisoma maana yake hujui, wewe ni miongoni mwa adui katika dini. Kwa sababu leo mimi nitakuja hapa niwaambieni jamani, maulidi ni bid'a, Mtume hakufanya, na nitawapa hoja zote. Atakuja shekhe mwingine hapa baada ya masiku atawaambia jamani, yule jamaa alikuwa hapa anazungumzia mambo maulidi juzi hapa, yote ni urongo aliotaja. Atataja mashairi ya Kiarabu, kwa sababu wewe huna elimu, utaona kwamba alitaja aya za Qur'an. Sasa hujui umshike nani hapa, umfuate nani katika hao wawili, umfuate yule ama huyu? Na ndio unaona wanawatafuta wale watu wajinga na wanatumia hoja ambazo hakuna. Wanachukua aya qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wanasema unaona hii aya maana yake ni maulidi. Na Mwenyezi Mungu vile vile katika aya nyingine ambao wanaitumia wanasema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni mambo ya kheri, mnayo ruhusa ili mpate kufaulu. Sasa hizi ni mambo yote ambayo wanatafsiri wanavyotaka wao, na hii ndio hatari, wala haihusiani kabisa na mambo yao. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sema ewe Muhammad, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na rehema yake. Fadhila ya Mwenyezi Mungu ni tauhid kama walivyotafsiri baadhi ya wanazuoni, wa bi rahmatihi ni Qur'an. Wengine wakasema qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ni Qur'an na Sunna. Kwa ujumla ni Uislamu kwa ujumla. Fabidhalika falyafrahu, watu wafurahi kwa ajili hiyo. Mungu amewaletea kitu cha muongozo kuweza kuwaongoza wao. Unajua hawa ndugu zetu, dalili ambazo wanazitumia ni kama nyumba ya buibui. Nyumba ya buibui, spider, ndiyo nyumba iliyokuwa mbovu katika nyumba zote. Wa inna awhana albuyut la baitul ankabut law kanu yafqahun. Nyumba iliyokuwa mbovu katika nyumba zote nyumba ya buibui, nyumba ya spider. Si kwamba unavyoiona ile nyumba ilivyo mtandao ulivyotanda makamba yake yale, ikija upepo itaizoa tu hivi na watapotea wote wale. Sio hiyo tu. Leo ndo wanasayansi na madaktari wanakuja kujua yalofichika ndani ya nyumba ya buibui. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sura nzima inaitwa Sura Al-Ankabut. Na Mwenyezi Mungu anapotaja sura kwa jina ya mnyama fulani au chochote kile katika vitu fulani, ukija kuichunguza hiyo mnyama ana mambo mengi ambayo inatakana kuzingatiwa ndani yake. Leo ndio wanakuja kujua kumbe nyumba ya buibui, maisha ambayo wanaishi buibui ni maisha ambayo haisemeki. Nyumba ya buibui inatawaliwa na mwanamke. Mwanamke ni mwenye kutawala nyumba, si mwanamume. Na huyu mwanamke ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka yeye bila ruhusa ya mume wake. Na leo huyu mwanamume anastarehe na huyu mwanamke, akimaliza tu yule mwanamke anamuua yule mwanamume, anamkatakata vipande. Leo baada ya miaka 1441 ndio watu wanakuja kujua haya mambo ambayo Qur'ani ilitaja miaka hiyo yote. Sasa ndio hapa ndugu zetu, dalili ambayo wanazitumia ni kama nyumba ya buibui. Anajaribu kuchukua aya aishike hapa, aishikiki. Anachukua nyingine anajaribu kuitundika pale, inaponyoka. Anachukua hadithi, aya hii inaonekana ndio hii, maana haiendi jamani, wala haihusiani kabisa. Sasa ukiwabana namna hii, wanakuambia kweli tumekubali maulidi bid'a. Unajua sisi tumekuwa nao jamani. Mimi niliwahi kuhifadhi milango 11 katika Barzanji. Mwalimu wangu alikuwa akiniambia, wewe ndio utakayesoma mlango wa kwanza, napanda juu ya jukwaa bila kushika kitabu. Kwenye stadium watu wamejaa. Mimi ni mdogo wakati huo. Basi tunawajua vizuri sana. Wanasema kweli maulidi ni bid'a, lakini ni bid'atun hasana. Hii ni bid'a nzuri jamani. Sasa unawaambia jamani, kweli kuna bid'a hasana kweli? Kuna bid'a yote ambayo ni nzuri? So Mtume anasema wa iyyakum wal muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah.
Tahadharini na mambo ya uzushi, kwani kile kinachozuka ni bid'a na bid'a zote ni upotofu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na upotofu wote unampeleka mtu motoni. Ndio unaona hapa tukasema tunataka tuwaokoe hawa ndugu zetu, kwa sababu mwisho wa hadithi Mtume anasema anayefanya mambo ya bid'a mwisho wake anakwenda motoni. Mtume ndiye ametaja haya, sio mimi wala mwingine. Unaambia Mtume ametaja hapa kullu bid'atin dalala, bid'a zote ni upotofu. Wanakuambia hapana, wewe hujaelewa lugha ya Kiarabu wewe. Hii kullu bid'atin, hii kullun katika lugha ya Kiarabu sio kullun kulliya wanaposema wao. Hii inaitwa kullun juz'iyya, sio yote. Bali kuna mmoja amewahi kutafsiri hii kullu akasema, kuwadanganya wajinga, kwamba hii kullun maana yake ni kullun istidrajia. Mtume alikuwa anatumia strategy. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wanakwenda anatafuta aya nyingine kule ambayo inazungumzia kuhusiana na kullu, alafu anataka kuja kuhalalisha hii kullu ya hapa. Katika sura Al-Kahf Mwenyezi Mungu anasema wa kana al-malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Mfalme wakati wa Khidri na Musa alikuwa akichukua jahazi zote ambazo ni nzuri, zile mbovu akiziacha kwa nguvu. Sasa unaona hii kullu, wa kana al-malik ya'khudhu kulla safinatin, hii kullu sio yote. Kwa hivyo hii kullu bid'atin dalala sio yote. Tunakuambia kwamba ni yote. Ikiwa unasema kwamba sio yote, leta dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba sio yote, kama Mtume alivyosema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi. Hii hadithi ukikatikia hapo ni kwamba ni wote wataingia peponi, wote. Lakini ukiendelea kwenye hii hadithi Mtume anasema illa man aba, ameweka harfu istithna, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Maswahaba wanamuuliza Mtume, nani huyu mjinga anayekataa kuingia peponi? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi basi amekataa kuingia peponi. Sasa hapa inaonyesha wazi kullu ummati sio yote, lakini kullu bid'atin dalala ni zote. Kama unasema sio yote, leta aya, leta hadithi ambayo inasema sio yote. Watakwambia iko. Kuna hadithi ambayo Mtume sallam anasema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, yeyote ambaye atakayehuisha katika hii dini sunna nzuri iliyokuwa imesahaulika atalipwa ujira wake na ujira aliyemkumbusha, anaendelea kuyafanya, ataendelea kulipwa ujira wake mpaka siku ya Kiyama. Sasa nakwambia, unaona jamani, Mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasana. Hii hadithi mpaka leo hawajaifahamu. Mtume hakusema man sanna fil islami bid'atan hasana, hiyo ndio ambayo tunataka. Amesema man sanna fil islami sunnatan hasana. Sunna maana yake ni kitendo cha Mtume, maana yake ni maneno yake Mtume, maana yake ni matendo ya maswahaba waliofanya mbele ya Mtume na Mtume akanyamazia. Hiyo ndio maana ya sunna. Na ndio unaona hii hadithi ina sababu nuzuli yake. Miongoni mwa hadithi ambazo zina sababu nuzuli, mojawapo ni hii hadithi. Mtume sallam kuna siku amesimama msikitini baada ya kutokea baadhi ya watu wamekuja msikitini, wana shida, wana mahitaji, maskini. Mtume akasimama akaanza kuelezea fadhila ya mtu kutoa sadaka, akawaeleza, hakuna sahaba yote alisimama. Mtume akasimama akaeleza mara ya pili, mara ya tatu, ndio sahaba mmoja akatoka akaenda nyumbani kwake, akabeba baadhi ya manguo, akabeba chakula, akaja naye msikitini. Watu walipomuona kila mmoja alitoka, ikitahamaki msikiti imejaa vyakula na imejaa kila aina ya mavazi. Ndio Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote atakayehuisha katika Uislamu sunna nzuri iliyokuwa imesahaulika atalipwa ujira wake na ujira ambaye alimkumbusha mpaka siku ya Kiyama.
Wanakuambia okay, ikiwa unasema hiyo ni sunnatun hasana, kuna hadithi ndani ya Sahih Bukhari. Unajua Mtume alipofariki akachukua uongozi Sayyidina Abubakar. Alipofariki Abubakar baada ya miaka miwili akachukua uongozi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alipochukua uongozi katika mwezi wa Ramadhani, aliwapata Waislamu wanaswali tarawih kila mtu kivyake. Pale kuna jamaa, yule anaswali peke yake, pale yule peke yake. Basi akawakusanya wote nyuma ya imamu mmoja ili waswali kwa jamaa tarawih. Imamu mwenyewe akiitwa Ka'b bin Malik akawaambia, ni'matun bid'a hadhihi, ni bid'a nzuri iliyoje hii. Sasa unaona hapa ndugu zetu wanasema nyinyi mnasema bid'a zote ni upotofu, kullu bid'atin dalala. Umar mwenyewe anasema ni bid'a gani iliyokuwa nzuri hii? Sasa tunawajibu, tunawauliza jamani, ni bid'a gani ambayo Sayyidina Umar alianzisha hata anasema kwamba hii ni bid'a nzuri? Sayyidina Umar ndo ambaye alianzisha swala ya tarawih. Tarawih ilianzishwa na nani? Ilianzishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akawaswalisha watu siku ya kwanza, watu wakaambiana. Siku ya pili watu wakajaa, siku ya tatu watu wakajaa mpaka nje. Siku ya nne Mtume akakataa kutoka nje. Baada ya salati alfajiri wakamfuata Mtume masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, tulikungojea jana katika swala ya tarawih na hukutokea. Mtume akawaambia, nilihofia isije ikateremka wahi ya kufaradhisha kisha mkashindwa, lakini Mtume akakataza. Sasa Umar anafufua jambo ambaye tayari Mtume alikuwa ameshaianzisha. Ndio unaona wanasema baadhi ya wanazuoni, unajua lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri sana. Ukienda katika lisani la Arab ya Ibn Mundhir, hata ukienda kwenye Al-Mawrid ya kamusi ya Kiarabu, hii neno bid'a ina maana pana sana. Miongoni mwake wanasema baadhi ya wanazuoni ni jambo ambayo ilikuwa imesahaulika. Sasa Umar alipoambia ni'matun bid'a hadi, ni jambo gani nzuri iliyosahaulika hii? Si kwamba anaanzisha kitu kipya. Kwa hivyo tunakuambia bid'a zote ni upotofu, hakuna bid'a nzuri. Anakuambia okay, nyinyi mnasema bid'a zetu tu bwana, jamani, bwana nyinyi bid'a yenu hamuoni. Mtume aliwahi kuswali juu ya zulia hili? Mtume aliwahi kutumia microphone kuswalisha watu? Mtume aliwahi kuwa na mobile phone? Mbona muone kwamba hizi ni bid'a? Mtume aliwahi kupanda gari, aliwahi kupanda ndege? Mbona muone? Mnaona yetu, mnaona maulidi, talqini, khitma, 40, burda, mbona yenu hamuoni? Ndio hapa tunawaambia hawa ndugu zetu wanashindwa kufahamu mpaka leo jamani. Katika sheria wanazuoni wanakubaliana bid'a ziko aina mbili. Uzushi katika dini iko aina mbili. Kuna bid'atun shar'iyya na bid'atun dunyawiyya. Kuna bid'a ya kisheria ambaye mtu yoyote anayefanya hiyo bid'a anaitakidi kwamba analipwa thawabu. Mwenye kusoma maulidi anaitakidi kwamba analipwa thawabu. Mwenye kumsomea maiti Qur'an anaitakidi kwamba analipwa thawabu. Mwenye kusoma talqini, mwenye kusoma burda anaitakidi kwamba analipwa thawabu. Hii ndio tunasema kwamba ni bid'atun shar'iyya, ni bid'a ya kisheria ambayo tumezozania ndani yake, na tunasema hii ni dhalala. Lakini kuna bid'atun dunyawiyya, mambo ya kidunia. Hii haihusiani na ibada. Masulia haya, mobile phone, magari, fax machine, x-ray machine, hizi ni vitu vya dunia. Siku ya Kiyama Mungu atakuuliza uliyapata vipi na ulikuwa unaitumia vipi. Lakini hakuna mtu amewahi kusema wewe usiposwali juu ya carpet hii, wewe swala yako haitakubaliwa. Kuna mtu amesema hivi kwamba imam asiposwalisha kwenye microphone hiyo swala itakuwa na walakini? Kuna mtu amezungumza hivi kwamba wewe usipokuwa na mobile phone wewe si Muislamu? Nani amezungumza hivi? Hakuna. Hizi ni vitu vya dunia. Ndio unaona katika wanawake ambao Mtume sallam alikuwa nao, miongoni mwa wanawake warembo alikuwa ni Zainab binti Jahash. Zainab binti Jahash akimpenda sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kuna wakati Mtume sallam anaingia nyumbani kwake, na wakati huo jua inawaka sana pale Madina, Mtume anatokwa na jasho. Akiingia chumbani kwa Bi Zainab Anampata Bi Zainab, ana kijichupa ndogo namna hii, anaanza kuchota jasho ya Mtume. Bi Zainab anachota jasho ya Mtume. Mtume anamuuliza, ya Zainab, unakwenda kufanya nini jasho yangu mimi? Bi Zainab anamwambia, mimi nakwenda kutengeneza naye marashi. Mtume alikuwa ananukia jamani, swalieni Mtume wa Islam. Allahumma salli ala Muhammad. Mtume anacheka, anamwambia Bi Zainab, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mnajua mambo yenu ya dunia yenu. Ili mambo ya dunia haihusiani na ibada hii. Hata Mtume sallam amewahi kuwapata baadhi ya masahaba wanafanya grafting katika ukulima. Grafting maana yake ni budding. Unachukua miti ya mti wa mchungwa na mti wa limao, inachanganywa, inafungwa pamoja, alafu inapandwa, inatoa aina ya madanzi au aina ya machungwa fulani. Mtume akauliza nini? Yeye akamwambia tunafanya hivi ili ipate kwa hivi. Mtume akawaambia antum a'lamu bi shughuli duniyakum, nyinyi mnajua mambo yenu ya dunia yenu. Wewe hivi vitu vya dunia jamani, ukiwa naye sawa, usipokuwa naye bali Mungu atakuuliza uliyatumia vipi na ulipokea ulipata katika njia gani. Ndio unaona kuna wengine wanakuambia kwani Mtume aliwahi kula biriani jamani? Hata kuna mmoja nakumbuka wakati wa nyuma tukiwa na kina Sheikh Saad, huyu bwana aliambiwa kwamba chakula cha Mtume ilikuwa ni mkate wa mofa na kiukamba. Basi toka siku hiyo yeye akawa anakula mkate wa mofa na kiukamba. Akasema chakula zingine, vyakula vingine vyote ni bidaa, pilau bidaa, ugali bidaa. Ni kutofahamu jamani. Sasa mambo ya dunia haya haihusiani kabisa na mambo ya ibada, hawaelewi mpaka leo. Kwa hivyo tunakuambia bid'a zote ni upotofu. Wanasema nyinyi mnaona bid'a zetu tu, mbona nyinyi unapofungisha nikaha msikitini, kabla ya nikaha anaanza kusoma mtu Qur'ani hapa mwanzo. Mtume aliwahi katika nikaha mtu mwanzo anasoma Qur'ani alafu nikaha inafungwa. Mbona yenu hamuoni? Mtume aliwahi kufanya musabaka Qur'an, ambaye mnaona mnawakusanya wanafunzi wanashindana kuhifadhi Qur'an na kusoma Qur'an. Mtume aliwahi kufanya hiyo? Mbona mnayaona yetu tu yenu, mbona mnaona? Kwanza hii kusoma Qur'ani kabla ya nikah haijapokelewa mahali popote, si katika sunna. Na ikiwa kuna watu wanayafanya basi ni bid'a ambao wanayafanya, lakini wewe hauwezi kuhalalisha bid'a yako kwa sababu fulani naye anafanya yake. Hii ni bid'a na ile pia ni bid'a. Wewe huwezi kusema jamani, nyinyi mnafanya hivyo kwa sababu nyinyi bwana, sisi tunafanya hivi, nyinyi pia mnafanya hivi. Hii ni makosa na ile pia ni makosa. Kama leo unamuona mtu anavuta bangi, unamwambia mbona unavuta bangi wewe? Hii ni haramu, hairuhusiwi. Anakuambia mbona humuoni yule jamaa anakunywa pombe? Kumbe anakosa kufahamu bangi ni haramu na pombe pia ni haramu. Wewe huwezi kuhalalisha bangi yako kwa sababu yule mwingine anakunywa pombe pale. Hizi zote mbili ni haramu. Na ndio hawa ndugu zetu namna walivyo. Wanamwangalia Uthman bin Affan ameikusanya Qur'ani katika book form. Qur'ani ilikuwa katika nyaraka, katika ngozi, katika mifupa. Basi katika khilafa yake Uthman akaitengeza Qur'ani katika kitabu. Wanasema unaona, Uthman bin Affan ameanzisha bid'a ya Qur'an. Subhanallah. Uthman bin Affan jambo la kwanza amefanya jambo kulingana na dalili ya Qur'an. Mtume Mwenyezi Mungu aliposema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Dhalika alkitab, alkitab ni mkusanyiko wa nyaraka ndio inakuwa kitabu. Maana yake dhalika, Mwenyezi Mungu hakusema hadha alkitab kwamba hichi kitabu, hapana. Dhalika maana yake itakuja kuwa kitabu hicho. Kwa hivyo anaye dalili. Na ikiwa umefanya jambo la uzushi mnapodai hili, hamwezi kuhalalisha uzushi wenu kwa sababu fulani naye amefanya yake pale. Hii ni makosa na hii ni makosa. Na ndio maana nyingi wanajaribu kuangalia watu katika mtizamo kama huu. Na hii musabaka ya Qur'an ni jambo la kuwahimiza wanafunzi kusoma, na imepatikana katika tarehe. Baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakiwahimiza watu katika masala ya elimu, lakini hakuna mtu amesema kwamba lazima upitie katika njia kama hiyo. Bila musabaka hii hifadhi yako haitakubaliwa. Wangapi ambao wamepitia katika kuhifadhi Qur'ani bila kupitia katika musabaka?
Na leo wao ni maimamu wa msikiti, leo wao ni watu ambao wanatambulika katika jamii, wao ni mashehe wakubwa. Hii ni mambo ya kuwashajiisha watu kuendelea katika kuhifadhi Qur'ani na wapate kushindana na wapate ile hamasa ya kuweza kusoma dini sawa. Umeona? Sasa ndio mwisho ukiwaambia wanakuambia jamani, hebu tuonesheni wapi mahali imekatazwa. Nyinyi mnasema maulidi ni bid'a, sawa, lakini tuonesheni wapi mahali imekatazwa. Tuambieni ni aya gani inayosema msisome maulidi na hadithi gani inayosema jamani msisome maulidi. Angalieni namna hao watu walivyokosa fahamu dini, wanaigeuza juu chini, maskini hawaelewi. Mtume vipi atakataza jambo ambaye tayari wakati wake ilikuwa hakuna? Maulidi wakati wa Mtume ilikuwa hakuna, atakataza vipi? Wewe ambao unaedai kwamba hili jambo ni katika dini, wewe ndio utakana kuthibitisha. Mtume anasema katika hadithi ya Sahih Bukhari, kama sikosea, anasema wa ala almudda'i albayyina walyaminu ala man ankara, anayedai huyo ndio mtakana alete ubainifu. Tuoneshe ni aya gani, hadithi gani? Wewe sio unasema kitu katika dini ipo, tuoneshe iko wapi. Na tumeona hapa yote hawana mashiko, hawana dalili hata moja. Sio wewe uniambie mimi nionyeshe wapi imekatazwa, na wakati wa Mtume tayari ilikuwa hakuna. Bali matendo yake Mtume ilikuwa inaongea vizuri sana kuliko maneno yake. Kuna baadhi ya vitu alikuwa anayakataza hata bila ya kuongea. Ni mfano leo Imam aamue kutuswalisha salati al-isha rakaa 5 hapa, hii swala itakubaliwa? Na ulizeni Waislamu, itakubaliwa? Haiwezi kukubaliwa, au sio? Lakini hebu nionyeshe wapi mahali imekatazwa, wapi mahali Mtume amesema jamani, msiswali salati al-isha rakaa 5? Wapi? Hakuna. Maana yake matendo yake Mtume hapa, isha alikuwa na swala rakaa 4, salati al-fajr rakaa 2, basi tunajua kumbe hii ndio katika dini Mtume alikuwa anafanya hivi, basi hatuwezi kuongeza wala hatuwezi kupunguza. Hivyo ndio vile dini inavyofanya. Ndio unaona wanasema wanazuoni kwamba angalia mfano katika salati al-Eidain, salatu al-Eid al-Adha na Eid al-Fitri. Unapokwenda uwanjani hakuna adhana wala hakuna ikama siku ya Eid. Wewe ukija uwanjani pale Saadi Grounds, ukifika hakuna tahiyatul masjid, hakuna sunna ya kablia. Wewe kaa chini, ngojea time ya swala, endelea kupiga takbira. Time ya swala ikifika, imam anasimama anawaambia watu istawu wa'tadilu, kama katika swala, na watu wanasimama, hakuna ikama. Sasa nioneshe ni sehemu gani Mtume amekataza kwamba jamani, msiadhini katika swala ya Idi mbili, Idi ndogo na Idi kubwa, wala msikimu. Wapi? Hakuna. Nenda ukasome mpaka ufe, hakuna mahali imeandikwa hivi. Maana yake matendo yake Mtume ndio ilikuwa inaongea. Maswahaba wanamwangalia Mtume, kumbe hapa katika salati al-Eid hakuna adhana wala ikama. Katika salati janaza hakuna adhana wala ikama. Katika swala ya faradhi Mtume anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tustareheshe Bilal, tunaingia katika swala sasa. Ndio inajulikana, kumbe hapa kuna adhana na ikama, hapa hakuna, hapa. Matendo yake Mtume yanaongea hata bila ya kukataza. Ndio unaona maulidi hata bila Mtume sallam kuyakataza, matendo yake ilionyesha wazi ya kuyafanya haya mambo, maana katika dini hakuna. Sasa wewe ambao unayafanya umeyatoa wapi haya? Umeyatoa wapi? Hawana hoja, wanabaki kutapatapa huku na huku. Tunaona wakati umenikata Muislamu, na hii kipindi ilikuwa ni muhimu sana iwepo kipindi cha maswali, ili kila mmoja kama ndugu lake ama ana jambo ambaye anaweza kuyasikia ama ana challenge yake, anaruhusiwa kuchallenge. Lakini inshallah nitatoa kipindi cha maswali hicho, wala msio na wasiwasi. Wanasema hawa Waislamu leo tunakubali maulidi hii ni bid'a, Mtume hakufanya, masahaba wakufanya, lakini jamani, kuna ubaya gani mtu kusoma maulidi?